Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, ni kwamba Zuchu bwana hapoi na amekuja na mpya, ambapo hapa Mkubwa Media tukajaribu kuitizama vizuri hii posti ya Zuchu, ambapo tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona Zuchu amekuja na kitu fulani hivi amazing. Sasa akaandika hivi, msifikiri sioni makomenti yenu ya ajabu, yaani mnaongea nyie kazi tu kuombea wenzio mabaya anyway, ila kumbuka mimi pekee ndo nimemfanya Diamond atulie kwenye mahusiano na nimemfanya afanikiwe zaidi, si kanunua mpaka Rolls Royce akiwa na mimi. Kitu ambacho hamjui ni kwamba hao wanawake wengine walikuwa wanamchuna tu Diamond, ndio maana wengine walivyofanikisha kumchuna kidogo na wengine walivyoona wameshindwa kumchuna walianza tabia za ajabu ajabu. Hebu fuatilia chanzo cha kila mwanamke kuachana na Diamond ndipo utaamini ninachokwambia. Yani hao wanawake wengine hawakumpenda Diamond, walifuata hela, ndio maana walishindwa kumridhisha na kumpa furaha ya moyo wake. Yani ndani alikuwa hapili vizuri, ndio maana bado alikuwa anahangaika hangaika na wanawake wengi, kwamba labda huyu anakuta naye hamna kitu, labda yule anakuta naye hamna kitu, lakini mwisho wa siku kanipata wa faraja yake mponyonyo. Sasa haya ni maneno ya Zuchu akisema kwamba yeye ndiye alikuwa ndo chachu ya Diamond mpaka kununua Rolls Royce, lakini pia anasema kwamba wale wanawake wengine hapa anazungumzia Zari, Tanasha, Wema, Hamisa, kwamba wote hao walikuwa wanafuata pesa, wala hakuna kingine walichokuwa wanakihitaji. Sasa bwana, kutokana na maoni hayo bwana, wengine wamekuja kutoa maoni kwa nini Zuchu anazungumza kwamba yeye ndio alimfanya mpaka Diamond akanunua mpaka Rolls Royce. Haya, mwingine anasema kwamba mwandiko huu wa Mama Dangote huu kabisa usio. Mwingine akaandika kwamba msimsingizie mtoto wa watu. Kwanza Zuchu hawezi kuandika kwa hicho ni Kiswahili cha kibara, sio Kizanzibari. Wacheni kumchafua mtoto wa watu. Wacheni kumchafua mtoto na wewe, kwa nini unafanya nini kumtafutia? Haya, mwingine anasema kwamba mnaosema huyo sio Zuchu, basi huyu ndio Zuchu original, na yeye ndio kuandika. Hata ndugu yake alisema ana mdomo sana. Turudi kwa mada. Zuchu leo anajiona yeye ndio kwenye uweza mapenzi ya kumshika Simba, ila hizo dawa zake zikiisha nguvu atajutia asemaye. Msema Zuchu hawezi andika kumridhisha Wazanzibari wanajua Kiswahili. Yaani katika wanawake maskini wa akili huyu ni wa kwanza. Haya, mwingine akaandika Zuchu hawezi posti kwa ujinga. Mwingine akisema kwamba hapana, kwa maoni haya ya Zuchu, au kwa maneno haya sio maneno ya Zuchu, bali kuna mtu mwingine atakuwa ameedit. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.